Sasa baada ya miaka 50 kupita, ni muda sasa Marekani imeamua kurudi mwezini. Hapa tunazungumzia kutua mwezini. Na sio kwamba walikuwa waendi mwezini kwenye hii miaka 50 yote iliyopita, hapana. Walikuwa wanatuma vyombo vya kuzunguka mwezi, lakini sio kutua mwezini. Na hivi vyombo ambavyo vilikuwa vinazunguka huu mwezi vilikuwa vinafanya utafiti mbalimbali kama kupiga picha na kuzituma tena duniani. Lakini kutua mwezini, mara ya mwisho ilikuwa ni mwaka 1972. Kwa hiyo imepita miaka 50 hivi tangu Marekani watue mwezini. Sasa NASA ndio shirika la serikali ya Marekani ambalo limekuwa likifanya hizi mission za kutua mwezini au kwenda mwezini na kwenye sayari nyingine mbalimbali kama Mars. Sasa NASA ni shirika la serikali, kwa hiyo haliwezi likakubali kufanya mission za bei ndogo. Unajua hizi mission zinaweza zikaenda mwezini zikafeli hata kutua mwezini, au zinaweza zikawa na mchango mdogo sana kisayansi. Kwa hiyo hii haiwezi kapokelewa vizuri na watu wanaotoa kodi zao, alafu NASA wanafanya mission ambazo zinaenda mwezini hazina mchango wowote na zinaweza zikafeli. Sasa ndio maana serikali ya Marekani ilivyotaka kurudi mwezini kwa sababu ambazo zinasemekana za kisayansi, lakini tunajua wote ni kwa sababu China wanataka kwenda mwezini. Kwa hiyo NASA ikaamua sasa hivi isifanye kazi yenyewe kama zamani. Kwa hiyo wamewapa tenda makampuni mbalimbali binafsi kutengeneza vyombo vya kutoa mwezini. Sasa faida kubwa ambayo itatokana na haya makampuni binafsi kutengeneza hivi vyombo vya kutoa mwezini ni kwamba haya makampuni yanaweza kutengeneza hivi vyombo kwa bei ndogo sana. Sasa kuhusu kama hivi vyombo vitafaulu kutoa mwezini, mimi nadhani ni kuachia wewe mwenyewe uwe jaji wa hili swala. Na mpaka sasa hivi kuna makampuni mawili ya private ambayo yote yamejaribu kutoa mwezini. Kampuni la kwanza ambalo mwaka huu limejaribu kutoa mwezini ni ile inaitwa Astrobotics, wakiwa na chombo chao kinaitwa Peregrine. Na kama unafuatilia Maxtech TV utakuwa unajua hiki chombo chao kilifeli hata kufika mwezini na kilirudi duniani. Kwa hiyo matumaini yote yalikuwa yamebaki kwenye chombo kimoja kinachoitwa ODYSSEUS. Na hiki ni chombo ambacho kimetengenezwa na kampuni inaitwa Intuitive Machine. Na hiki chombo leo ndo nitakiongelea kwenye hii video ili tujue kimewezaje kutoa mwezini kwa hii staili ya kulalia ubavu, na Marekani wanasema haya ni mafanikio makubwa. Okay, kama kawaida safari ya ODYSSEUS ilianza kwenye hii rocket ya SpaceX Falcon 9. Kumbuka na hii ni rocket ya mtu binafsi. Sasa mi naona faida kubwa ambayo inapatikana kutoka kwenye haya makampuni binafsi ni kwamba haya makampuni hayaogopi kubuni teknolojia mpya na kuzijaribu kuona kama zinafanya kazi. Kwa mfano, kwa miaka 60 yote ambayo tumeona vyombo mbalimbali vikiwa vinatua mwezini, hakuna hata chombo kimoja kilichowahi kutumia mafuta ya cryogenic. Hapa nazungumzia liquid oxygen pamoja na liquid hydrogen. Vyombo vyote ambavyo navijua mimi vimewahi kutoa mwezini vilikuwa vinatumia mafuta ya hypergolic, mafuta kama hydrazine pamoja na nitrogen tetroxide. Sawa, haya mafuta ya rocket yana faida kubwa sana. Kwanza hayahitaji kitu cha kuyawasha moto, yani ignition system, lakini pia hayahitaji baridi sana kufanya kazi kama ya mafuta ya cryogenic ambayo yanahitaji baridi sana ili kuifanya hydrogen pamoja na oxygen kuwa kwenye hali ya kimiminika. Lakini tatizo kubwa la haya mafuta ya hypergolic ni kwamba haya mafuta ni sumu kwa binadamu na yanaweza kukuua kabisa. Na ndio maana ukiona X-15 imetoka anga za mbali imetoa duniani, watu waliovaa kama hivi huwa ndio wanaweza kuisogelea hii ndege. Ili haya mafuta ya hypergolic kwa mfano ikitokea yanavuja kwa hiki chombo yasiweze kuwazuru hawa watu. Hata Space Shuttle na yenyewe ilikuwa story ni hivi hivi. Ilikuwa ikitua inachukua muda mrefu sana hadi watu kwenda kuisogelea, sababu haya mafuta bana yalikuwa ni sumu na yanaweza yakadhuru watu. Sasa hichi chombo cha ODYSSEUS chenyewe ndio chombo cha kwanza kutumia mafuta ya cryogenic kutua mwezini. Hii ni hatua kubwa sana, sababu hata vyombo ambavyo NASA imevichagua kuwapeleka binadamu mwezini vyote vitatumia mafuta ya cryogenic. Kwa hiyo Intuitive Machine kudemonstrate kwa hii teknolojia inawezekana, ni jambo kubwa sana. Yaani wameweza kuonyesha kwa haya mafuta wanaweza kuyatunza na yakamaintain baridi yake hata wakiwa anga za mbali. Kwa upongezi kwao ni kama wametengeneza teknolojia mpya kabisa, lakini tunajua NASA wamekuwa wakitesti teknolojia kwa muda mrefu sana. Wamekuwa wakitesti teknolojia kwenye International Space Station ili kujua namna gani wanaweza wakafanya haya mafuta ya cryogenic yaendelee kumaintain baridi yake kwa muda mrefu sana hata ikiwa space. Sasa hiki chombo kilifanikiwa kuingia kwenye orbit ya kuuzunguka mwezi, na baada ya siku moja kilikuwa kinatakiwa kianze safari ya kutua mwezini. Na Intuitive Machine waliweka live stream ambayo haikuonyesha telemetry zozote. Kwa hiyo hii live stream yao ilikuwa ina msaada wowote kwa wale watu ambao tulikuwa tunataka kujua hiki chombo kina hali gani huko mwezini kipindi kiwa kinataka kutua mwezini.
Lakini pia waliweza kuweka animation ya mwaka mmoja uliopita ili kuonyesha jinsi gani hiki chombo kilivyokuwa kinatakiwa kutua mwezini. Na hii animation yao ilikuwa iendani na kitu chochote ambacho kilikuwa kinatokea mwezini. Kwa hiyo kulikuwa hakuna msaada wowote hapa kwenye live stream yao. Lakini kitu ambacho kilinishangaza ni kwamba walichelewesha hiki chombo kutua mwezini kwa masaa 2. Okay, mimi nikadhani labda walikuwa wanaweka mawasiliano sawa, lakini baadaye ilijulikana kuwa hawa watu wa Intuitive Machine walikuwa na bahati sana. Yaani bila kuwa na hii bahati wasingeweza kutua mwezini kabisa. Okay, iko hivi, hiki chombo chao kilikuwa kimeingia kwenye orbit ya kuzunguka mwezi, na wakaona mbona kama hii orbit ya hiki chombo imeingia kwenye orbit ambayo iko chini sana, yani iko karibu sana na mwezi. Sasa kwa kuwa walikuwa hawajui wako kwenye umbali gani haswa, wakaamua wawashe lidar ili wapime kujua hiki chombo chao kiko umbali gani juu ya mwezi. Sasa hii lidar inavyofanya kazi ni kwa kutumia mwanga au laser kumulika sehemu fulani, alafu kupiga mahesabu kujua huu mwanga umetumia muda gani kusafiri hadi kwenye hilo eneo au target yako. Sasa kila mara walipokuwa wanajaribu kuwasha hizi lidar zilikuwa zinagoma kuwaka. Swali likawa, je, nini hasa kinafanya hizi lidar za hiki chombo chao zigome kuwaka? Jibu ni kwamba kipindi hizi lidar zao zikiwa zinafanywa test huku duniani, kulikuwa kuna switch ya usalama ambayo huwa inawekwa kwenye hizi lidar ili mtu asije akawasha hii laser kwa bahati mbaya na ikamfanya mtu akawa kipofu. Kwa hiyo huwa wanatumia hizi switch za manyo au switch za mkono. Sasa sababu kwa nini hizi lidar zikuwaka kipindi hiki chombo kikiwa kwenye orbit ni kwa sababu kuna mtu alisahau kuziwasha hizi switch kipindi hiki chombo kinapaa kwenda mwezini. Kwa hiyo haya ni makosa ya binadamu. Na taarifa kutoka kwenye hizi lidar ndizo zinatumika na kompyuta hiki chombo kutua mwezini. Kwa hiyo kwa muda ilijulikana kwa hiki chombo hakitaweza kutua mwezini kabisa kama lidar zake haziwezi zikawaka, yani haziwezi kaingia online. Hii inamaanisha kompyuta hiki chombo haitakuwa inapata data kuwa hiki chombo kimefikia umbali gani, ili na yenyewe iweze kujua inawasha injini kwa muda gani ili hiki chombo kiweze kutua salama mwezini. Kwa hiyo ilikuwa ni bahati nzuri sana kwao hiki chombo kuingia mwezini kwenye orbit ambayo sio sahihi au sio waliokuwa wametarajia. Kwa hiyo wakaamua kuwasha hizi lidar mapema ili kupima umbali wa orbit ya hiki chombo, na wakakuta hizi lidar hazifanyi kazi kama inavyotakiwa, yani haziwaki, sababu safety switch ya manyo ilikuwa haijawashwa. Kwa hiyo hizi lidar haziwezi kawaka na kutoa ule mwanga ambao unatakiwa kupima umbali hiki chombo kiko umbali gani. Kikawaida kabisa wangesubiri hadi pale hiki chombo kikiwa kinashuka mwezini ndio waweze kuwasha hizi lidar, na hapo ingekuwa ni too late. Hiki chombo kingeanguka vibaya sana mwezini, sababu kompyuta hiki chombo isingekuwa inapata data ni umbali gani kimefika ili kiweze kupunguza speed ya engine au nguvu ya engine. Sasa kwa kuwa bado alikuwa kwenye orbit ya kuzunguka mwezi ndo akagundua hili tatizo, ikabidi sasa waingie mzigoni kuanza kusolve hili tatizo. Na unajua hii ndio kazi ya maengineer, kutatua matatizo. Okay, walijaribu kuhaki ndani ya hizi lidar ili kuona kama wanaweza kutumia software kuweza kuziwasha automatically, lakini hii haikuwezekana kabisa. Na wakawapigia simu waliowauzia hizi laser, na waliouzia hizi laser wakaambia kama mkuziwasha mapema, ya hiyo ndio imekula kwenu. Sasa kama wewe ni mfuatiliaji sana wa haya mambo ya anga za mbali, utakuwa unajua hivi vyombo vya anga za mbali huwa vinawekwa na mifumo ya backup, yani redundant system. Kwa mfano moja ikifeli, nyingine inakuwa kama backup, inaweza ikaendeleza kazi ile ile ya nyenzake iliyofeli. Kwa hiyo hii iliweza kunifanya nianze kuwaza kwa nini wasingetumia inertial navigation system wakati wakiwa wamewasha engine za hiki chombo, huku akitumia data za accelerometer na gyroscope pamoja na Lunar Node 1 ambavyo tunajua vyote hivi viko kwenye hiki chombo. Hasa hii Lunar Node 1 ilikuwa ni teknolojia ambayo ilikuwa imewekwa kwa hiki chombo kwa ajili ya kufanyiwa testing ili kujua ni navigation gani nzuri sana inaweza ikatumika mwezini kwa ufanisi zaidi. Kwa mimi nikadhani wangetumia hizi system zote wangejua wako wapi na wanatakiwa kutua wapi hasa mwezini. Kwa hiyo wangeweza kufanikiwa kutua salama na wangeweza kufanya hivi bila kutumia hizi lidar ambazo ziligoma kuwaka. Lakini hizi ni system nyingi sana ambazo zinatakiwa kufanya kazi kwa pamoja. Kwa hiyo kucombine data zake kwa pamoja zingezalisha makosa mengi sana na huenda labda kompyuta hiki chombo ingeshindwa kukituisha mwezini salama. Na hawa watu wa Intuitive Machine walikuwa na bahati nyingi sana. Na bahati nyingine ambayo walikuwa nayo ni kwamba walikuwa na system nyingine kwenye hiki chombo inaitwa NDL, yani Navigation Doppler Lidar for Precise Velocity and Range Sensing.
Hii ni kama ile LiDAR system ya hiki chombo iliyogoma kufanya kazi, lakini hii imetengenezwa na NASA na ina ufanisi mkubwa sana kuliko ile iliyokuwa kwenye hiki chombo ambayo ilikuwa inatakiwa kutumika na hichi chombo kutua mwezini. Kwa hiyo hii system NASA waliomba iweke kwa hiki chombo kwa ajili ya kufanyiwa majaribio, yani testing, ili kuona namna gani data zake zinaweza zikasaidia vyombo vingine kutua mwezini na kuona kama iko vizuri na ina ufanisi zaidi kama walivyokuwa wametarajia itakuwa na ufanisi zaidi. Kwa hiyo inamaanisha kwenye software hiki chombo ilikuwa inatambua hii LiDAR kama ni system ya kufanyiwa majaribio. Kwa hiyo data zake haziwezi kutumika na kompyuta hiki chombo kwa ajili ya kutoa mwezini. Kwa hiyo mainjinia wa Intuitive Machine ilibidi watengeneze update ya software ya kutoa mwezini ambayo itaambia kompyuta hiki chombo kutumia data za NDA LiDAR iliyotengenezwa na NASA kwa ajili ya kutoa mwezini, na sio tena ile LiDAR system ya hiki chombo ambayo ndio ilikuwa inatarajiwa kukisaidia hiki chombo kutoa mwezini na iligoma kuwaka. Kwa hiyo ilichukua muda wa masaa 2 kufanya haya yote, kutengeneza patch ya hii software ya hiki chombo ya kutoa mwezini. Sasa hii ilikuwa ni habari nzuri sana kwao, lakini mi naona ilikuwa ni habari mbaya sana kwangu, sababu ilibidi nisubiri hadi saa 9 usiku ndio hiki chombo kiweze kutua mwezini, na bado kuna vitu walisahau kufanya kwenye hii software update yao waliofanya. Yeah, ni matatizo juu ya matatizo. Yeah, na nitakwambia ni nini hasa walisahau baadaye. Okay, walifanikiwa kushuka hadi chini mwezini, lakini baada ya kufika tu mawasiliano ya hiki chombo yakakatika ghafla. Sasa nilivyoona wameanza kutafuta signal ya hiki chombo kwa shida hivi, nikajua tayari hiki chombo kimeshaenda na maji. Au huenda labda kimepona, lakini antena yake ambayo inatakiwa kuangalia duniani itakuwa imeangalia sehemu nyingine. Kwa ndio maana mawasiliano ya hiki chombo yamekuwa hafifu sana. Sasa baada ya masaa 12 hivi walisema hiki chombo kimetoa salama na kinarudisha taarifa duniani. Sasa kama unataka kujua zaidi, subiri mkutano wetu na waandishi wa habari ambao utafanyika hivi karibuni. Sasa hawa watu ni wajanja sana, waliweka huu muda wa hii press conference wakati ambapo soko la hisa la Marekani huwa limefungwa, sababu hili ni kampuni binafsi. Kwa hiyo wakitoa taarifa mbaya kuhusu chombo chao mwezini, hisa zao lazima ziporomoke sana. Kwa hiyo muda ulipofika, soko la hisa lilipofungwa, walitoa taarifa kwa chombo chao kimetoa mwezini sawa, lakini kimelala chini baada ya kusimama juu kwenye miguu yake. Kwa hiyo hii inamaanisha nini? Hii inamaanisha kwamba hiki chombo chao kilikuwa kinataka kutoa mwezini huku bado kikiwa kina ile spidi ya horizontal, yani horizontal speed au speed ya kwenda kushoto au kulia ambayo inatakiwa kuwa zero. Speed ambayo inatakiwa kuwepo tu ni hii speed ya vertical speed, yani speed inayokipeleka hiki chombo juu au chini. Na kwa kuwa kilikuwa kinatakiwa kutoa mwezini, speed ambayo ilikuwa inatakiwa kubaki ni ile speed ya kwenda chini tu, lakini na yenyewe inatakiwa kuwa ndogo sana kulingana na nguvu ya miguu ya hiki chombo kuweza kuhimili uzito wa hiki chombo kipindi ikiwa kinatua mwezini. Sasa hiki chombo kilivyotua mwezini na maisha injini zake zilifeli kupunguza hii horizontal speed, kwa hiyo kikajikwaa na kuanguka chini. Na kuna picha mbalimbali zilizopigwa na kamera za hiki chombo ambazo zimeshatumwa duniani. Kuna hii picha ambayo inaonyesha miguu ya hiki chombo miwili imekatika kipindi hiki chombo kikiwa kinataka kutua mwezini. Unaweza kuona kabisa hadi mchanga wa mwezini unacheza cheza. Hii kwa sababu engine za hiki chombo bado zilikuwa zimewaka na miguu ya hiki chombo tayari ilikuwa imeshakatika. Na ni miguu miwili ambayo inaonekana imekatika, labda mingine ilikuwa iko sawa. Hakuna picha inaonyesha miguu mingine iko kwenye hali gani. Kwa hiyo kwa kuwa hii miguu ilikuwa imekatika, hiki chombo kikashindwa kusimama upright, kwa kikalala chini, yani kimelala yo. Sasa hiki ni chombo cha pili kutua mwezini kwa hii style ya kulala. Unakumbuka chombo cha Japan na wao hiki kinaitwa Slim, na chenyewe kilitoa kwenye style ya hivi hivi ya kulala chini. Lakini tofauti ya hiki chombo na chombo cha Japan, tunajua chombo cha Japan nini hasa kilitokea hadi hiki chombo kikaamua kulala hivi chini. Lakini hiki chombo hatuna uhakika ni kitu gani hasa kimetokea hapa. Sababu ambayo nimeona watu wengi sana wanadhani ndio iliyofanya hiki chombo kikatua kwa hii style. Watu wanasema eti hiki chombo kilikuwa kirefu sana, ndio maana center of mass yake ilikuwa ngumu sana kubalance mwezini, sababu base yake ilikuwa ndogo sana. Ni kweli, lakini kuna sababu kwa nini mainjinia walichagua hii shape. Kumbuka hapa hiki chombo kinatumia mafuta ya cryogenic na sio hypergolic. Hii inamaanisha unatakiwa uwe na matenki mawili, moja lenye mafuta na lingine linatakiwa kuwa na oxidizer, yani oxygen. Sasa unaweza ukasema wangeapanga haya matenki kushoto na kulia ili kuongeza center of mass iwe kubwa sana.
kuliko kuyabebanisha hivi ambako labda ndo kumefanya hiki chombo kisiweze kutua salama mwezini, yani kimekosa balance ya kutosha wakati wa kutua mwezini. Shida hapa ni kwamba mafuta na oxidizer huwa hazitumiki kwa rate sawa, yani moja inatumika haraka huku nyingine inatumika taratibu. Kwa hiyo ukiweka haya matenki kushoto na kulia, hii inamaanisha uzito wa kubalance kati ya haya matenki utapotea baada ya kuwasha injini ya hiki chombo. Kwa ni bora waliyapanga kwa hii style ya kubebanisha, sababu hata oxygen ikiisha haraka kuliko mafuta, hii inamaanisha bado balance itakuwepo. Lakini pia waliweza kusave pesa sababu rocket waliokuwa wanataka kuitumia ni hii rocket ya Falcon 9. Na tunajua fairing za hii Falcon 9 haziwezi kuruhusu chombo kuwa kikubwa sana. Kwa hiyo ndio maana waliweza kudesign chombo chembamba ili kiweze kufiti kwenye hii rocket ya Falcon 9. Cha muhimu hapa cha kufanya, wangeweza kupunguza speed ile ya horizontal hadi ikafika zero. Mimi nadhani hiki chombo kingetoa salama mwezini. Na mimi naona tatizo ni hizi lidar za NASA. Kumbuka hizi ni lidar ambazo zilikuwa zinatakiwa kufanyiwa testing tu. Sio kwamba zilikuwa zimedesigniwa kutumika na hiki chombo. Hapana. Lidar za hiki chombo ziligoma kufanya kazi, ziligoma kuwaka sababu mtu alisahau kuwasha switch ya hizi lidar. Kwa wakabidi waanze kutumia hizi lidar za NASA ambazo zilikuwa ni technology demonstrator, yani zimepelekwa kufanyiwa testing tu. Sasa just imagine wewe unapelekwa kufanyiwa testing alafu unaambiwa unabidi uanze kufanya kazi sasa hivi. Yeah, itakuwa ni noma sana. Na hiki ndio kilichozikuta hizi lidar za NASA, sababu hazikufanyiwa testing huku duniani kuona kama zinaweza kukituisha salama hiki chombo mwezini. Na huenda labda zilidesigniwa kukituisha chombo chenye size tofauti kabisa na hiki Odysseus. Kwa ndio maana kompyuta ikashindwa kupata data kamili kujua hiki chombo kiko mbali gani. Kwa huenda labda ndio maana ile horizontal speed haikufanikiwa kuwa zero, bado iliendelea kuwepo, ndio maana hiki chombo kikajikwaa na kuanguka chini. Sasa baada ya hiki chombo kutoa mwezini au kulala mwezini, tumekuwa tukiona wakiachia picha mbalimbali, lakini imekuwa ni kwa taratibu sana, na zilipita hadi siku 4 ndipo tukaanza kuona picha za kwanza za hiki chombo, na resolution ni kama ilikuwa ndogo sana. Tunajua hiki chombo kina kamera nzuri zaidi ya hizi, lakini picha ambazo tumekuwa tukiziona ni picha ambazo zimetoka kwenye hizi kamera zenye lens ya kama jicho la samaki. Yani sio nzuri sana. Na ni kweli walisema kuwa wanapata tabu sana kudownload hizi data au hizi picha kutoka kwa hiki chombo, sababu antena za hiki chombo zimeangalia sehemu nyingine, hazijaangalia duniani. Kwa hiyo walikuwa wanahitaji madishi makubwa zaidi ili waweze kuongeza speed ya kudownload hizi data. Walikuwa wanatumia private network yao ambayo ina madishi machache sana yenye nguvu, yenye uwezo wa kusikiliza signal hata kama ni ndogo sana ambayo inatoka mwezini. Na nikicheki picha hiki chombo naona kama ina antena 5. Kwa hiyo jinsi hiki chombo kilivyotua mwezini kilitoka kuanguka chini. Kwa hiyo hii inamaanisha antena 2 zimefunikwa. Kwa hiyo ni antena 3 tu ambazo zinafanya kazi. Na ni antena moja ambayo ina nguvu zaidi. Hii ni high gain antenna, ilikuwa inatakiwa kuwa juu ya hiki chombo. Sasa kwa jinsi hiki chombo kilivyolala, hii high gain antenna inamaanisha inaangalia sehemu nyingine. Kwa hiyo hata ile antena yenye nguvu zaidi na yenyewe ni kama imeathirika na jinsi gani hiki chombo kilivyotua mwezini. Sasa hii inamaanisha ile private network ya Intuitive Machine ambayo ina madishi, dishi moja liko UK, dishi lingine liko Australia na dishi lingine liko India. Bandwidth yake bado ni ndogo sana kuweza kupokea hizi data kwa spidi kubwa sana kutoka kwenye hiki chombo cha Odysseus. Kwa ndio maana wamewarudia NASA kwa msaada. NASA wana network moja kubwa sana, hii inaitwa Deep Space Network. Ina madishi makubwa sana na inafanya kazi vizuri sana. Sasa hii ndio network sasa hivi ambao wanaitumia kusikiliza na kudownload data haraka haraka kutoka kwenye hiki chombo kabla usiku hujaingia na uweze kukizima hiki chombo. Na kuna data nyingi sana ambazo nilikuwa natarajia kuziona mapema, lakini mpaka sasa hivi hazijaonekana bado. Kwa mfano, kulikuwa kuna kamera ambayo ilikuwa inatakiwa kufyatuka ili iweze kupiga picha na kurekodi video ya namna gani hiki chombo kinavyotua mwezini. Ilikuwa ni amazing sana. Lakini unaikumbuka ile software patch walioifanya? Ile software update walioifanya ilikataza hii kamera isiweze kufyatuka. Sasa sijui kama walifanya makusudi au hawakupata muda wa kuweza kuactivate hii kamera mapema. Sijui. Hii kamera ilikuwa inaitwa Eagle Cam na ilikuwa inatakiwa kufyatuka kutoka kwa hiki chombo na iweze kurekodi namna gani hiki chombo kinavyotua mwezini. Ni kama mtu ameshikilia kamera pembeni anakirekodi hiki chombo kikiwa kinatua mwezini. Ingekuwa amazing sana, lakini hatukubahatika kuiona. Na sasa hivi hiki chombo kimelala tayari.
Sidhani kama kitaamka tena, sababu hata solar panel zake inaonekana kama hazipati chaji ya kutosha. Lakini jambo la kushangaza ni kwamba chombo cha Japan kilifanikiwa kuamka, hata kama kilitua kwa hii style, lakini na chenyewe kilifanikiwa kuamka. Huenda labda na hichi cha Marekani kinaweza kikaamka, na itakuwa amazing sana kuona hiki chombo kikiamka mara ya pili. Mimi naona haya ni mafanikio, lakini sio makubwa sana. Huenda labda lidar zao zingekuwa zinafanya kazi au zingekubali kuwaka, huenda wangetua salama mwezini. Lakini mimi naona hii imetuonyesha kuwa hata haya makampuni binafsi bado yana watu wazoefu na wenye ujuzi mkubwa sana. Hawa maengineer wa Intuitive Machine wameweza kutroubleshoot hili tatizo kwa haraka sana, na bila hivyo hiki chombo huenda kisingetua salama mwezini. Huenda labda kwenye chombo chao kinachokuja kitafanikiwa kutua mwezini salama. Kumbuka bado wana mkataba na NASA wa kupeleka mwezini vyombo vingine kama 4 hivi, kama sikosei, nitaangalia baadaye. Labda mara ya pili watatoboa au mara ya tatu, huwezi jua. Sasa kama unapenda story kama hizi, usisahau kusubscribe channel yetu. Bado mwaka huu kutakuwa kuna mission nyingi sana ambazo zinataka kutoa mwezini, na nitajaribu kuzicover kadri ninavyoweza. Kwa hiyo usisahau kusubscribe, kulike channel yetu. Jina langu ni Jmax the 8G. Usiondoke Maxtech.